Yapo makundi ya watu ambayo tunaishi nayo katika jamii, lakini katika namna ambayo si ya kawaida. Tumekuwa tukiwaona ama tukiyaona makundi haya ni makundi ya kawaida sana, lakini leo mimi nimeona kuna haja ya kuangalia kinagaubaga kuhusiana na maisha wanayoishi watu kutoka katika makundi haya, nini siri ya wao kuingia katika nafasi ama makundi waliopo hivi sasa, lakini pia jamii inawatazamaje, wanaishi katika namna gani, maisha yao ya ndani ambayo sisi hatuyafahamu yakoje. Maana Mzifadhili Yogurt ninakufunulia ukurasa huu uweze kufahamu upande wa pili wa kundi la watu wanaotumia dawa za kulevya ambao wakati mwingine tumekuwa tukiwaona wakijishughulisha na shughuli ndogo ndogo za kujipatia riziki, na huyu ni mmoja ya watu ambao wanafanya shughuli zao za upigaji debe katika kituo cha kanisani hapa Magomeni jijini Dar es Salaam. Mambo vipi mzee?
Ah, fresh.
Kama kaa, wanakuita nani wewe?
Kama kawaida. Wanaita Texas au kwa jina lingine wanaita Sembeo. Jina langu original mwenyewe hiyo KMKM ndo wanaita Texas. Jina langu mwenyewe ni Sembeo.
Mwenyeji hapa Sembeo. Mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji hapa hapa Magomeni Mapipa.
Mzaramo.
Ni mtu wa Tanga.
Mtu wa Tanga. Handeni wapi?
Chumba geni hapa Makolola ya chumba geni.
Aha, sawa. Ilikuwaje labda pengine ukafika huku kwa mara ya kwanza, nini unakumbuka ambacho kilikufanya ukasogea Dar es Salaam?
Mamangu ni mzaliwa wa Dar es Salaam. Naona bwana, babangu ndio ni mtu wa Tanga, walikuja wakakutana Dar es Salaam wakaoana. Kabindi ndo tukazaliwa sisi. Ikanikuta na changamoto ambayo nilipokuwa hapa Dar es Salaam nikajichanganya na makundi ya vijana wenzangu au vipi bwana? Nikaja nikawa mteja. Au sio bwana, baada ya kuwa mteja ikabidi niwe navuta madawa kulevya. Lakini sasa hivi kutokana na madawa yale nimeachana nayo, niko Mwananyamala hospitali na kunywa methadone. Sawa bwana, na nashukuru Mungu kwa hilo, kwa kutuwezesha madokta wetu. Au sio bwana, namshukuru Makonda, namshukuru na Dr. Ongo na Mama Mtuli ambaye anatugea dawa kwa dirishani, ni famasia. Wote tunawashukuru mpaka sasa hivi tuko vizuri, na sasa hivi nina mke niko naye nyumbani na nimepanga chumba. Mwanzo niko naishi tu maisha ya kiuniuni, mara nimelala dago hili, mara nimelala dago lile pale, lakini sasa hivi niko sehemu yangu, najielewa na najiweza.
Ilikuwaje ukaacha maisha uliyokuwa nayo hapo awali mara baada ya kufika Dar es Salaam? Manake ulivyofika ukajiunga na makundi mabaya, ukaanza kuvuta unga, ukaanza kutumia madawa ya kulevya kwa ujumla. Baadaye sasa, baada ya wewe kuona hapana, sasa mimi natakiwa nibadilike, ilikuwaje? Ama kuna watu waliokushawishi ubadilike na kuwa mtu wa kawaida, ilikuwaje unavyokumbuka?
Nilikuwa na mshikaji wangu ambaye nilikuwa navuta naye madawa kulevya. Sawa bwana, akamwambia mwanangu, sasa hivi kutokana na madawa tunayovuta Makonda ni anapiga sana vita. Alafu hivi hana mpango, anatulostisha kimaisha. Au vipi bwana, takiwa sisi tuanze kuwa na familia zetu. Au vipi bwana? Cha kufanya tutafanyaje? Tukaenda zetu Asasi Kinondoni, kwenda Asasi Kinondoni, tukaandikisha pale Asasi, tukaambiwa bwana muende Mwananyamala siku fulani, au vipi bwana, tarehe nimeshaisahau. Kwa hiyo sasa hivi na miaka kama hata mitatu hivi inafika, au sio bwana, niko zangu Mwananyamala na kunywa dawa. Tukakutana na dokta mmoja anaitwa Nyandindi au Kasiani. Ndio dokta ambaye ni mkubwa vipi bwana kuhusu kitengo hicho.
Aha. Unasema una mke na una watoto pia?
Mtoto mmoja ninaye.
Una mtoto mmoja. Ulimpata wakati unatumia madawa au kabla ya kuanza kutumia madawa au baada ya kumaliza kutumia madawa?
Kabla ya kuanza kutumia madawa, baada ya mtoto alipokuja kuzaliwa nikaanza kutumia madawa.
Kwa hiyo mke alishangaa unabadilika tu, unaanza kuwa mteja
Tukakorofishana, yeye akasema mimi naenda kuishi kwetu, ukitaka acha madawa tutaishi pamoja. Ikabidi yeye akaondoka, sio akaenda, nikasikia akaolewa na mwanamume mwingine. Mimi nikashukuru Mungu tu, sio kama na kwa makosa yangu mwenyewe binafsi ndio aliyosababisha mpaka mwanamke akanitelekeza, sio.
na hajawahi kurudi tena.
Hajawahi kurudi tena, ila tunaonana, tunasalimiana tu, tunaheshimiana.
Wewe umeoa mke mwingine.
Sasa hivi na mke mwingine ambaye wote tuko wote Mesadoni, tunaelewana tu vizuri na tunaishi pamoja.
Yaani huyu ni mke mwingine ambaye umempata wakati unatumia madawa.
Tunatumia madawa, huyu mke nikampata na dokta akatushauri, tukapanga chumba chetu. Sasa hivi tunaishi ndani ya chumba na sisi tunaheshimiwa na tunaheshimika, na kama hivi unavyoniona hapa nilipo na ungaunga barabarani, niko rodi mpaka sasa unavyoniona hapa niko vizuri tu na najiweza Na natafuta ajira ili niondoke na mabarabarani.
Turudi barabarani huko kabla hujaondoka, manake tukisema tuchelewe unaweza kuondoka hata leo afu tukakosa story nyingi zinazohusu wewe kuwepo hapa barabarani. For the first time tunakuona ulikuwa unapiga debe.
Yeah.
Hii ni biashara ambayo uliona kwamba inakufaa ama kuna watu waliokuelekeza kwambia bwana, hii biashara hii wewe ndio unatakiwa ufanye ama kazi hii wewe ndio inakufaa, kwa sababu wengi ambao wanatumia madawa ya kulevya ama waliowahi kutumia madawa ya kulevya ndio biashara ambayo wanaikimbilia. Kwako ilikuwaje?
Mimi kwangu changamoto zilionikuta mpaka nikawa barabarani napiga debe, nilikuwa kwanza ni mteja navuta unga. Baada ya kuvuta unga ndo ikabidi niwe napiga debe barabarani. Sasa hivi kutoka na ajira sijapata na ajira sina, ila kaka yetu Makonda akatuahidi kuwa nyie kunyweni mesadoni siku yote, Mungu akibariki tutakupeni vijana wangu ajira, mtafanya kazi, kwa sababu tutapotoka kule mesadoni kunywa dawa, ina maana tukirudi maskani tutapata changamoto zile zile za kurudia madawa. Inabidi sisi tuwe makazini, na maana tukirudi makazini tunarudi majumbani. Sawa bwana, inakuwa changamoto kama hii inakuwa haitukuti tena. Lakini wapo vijana wenzetu wengine wamebadilika, wakija mitaani wanavuta unga, au sio bwana, hapo wanaenda masoba wanarudi wanavuta tena unga, au sio bwana. Kwa hiyo inakuwa sawa sawa na hakuna, lakini aiza kama tunapata viajira, sawa bwana. Kama mwanzo hapa katikati nilikuwa kama kiongozi, niko mimi na mshikaji wangu anaitwa Noel anakaa Kinondoni, au sio bwana.
Ulikuwa kiongozi wa nini? Yani kiongozi, mwenyekiti wa...
Kiongozi wa kuwaweka wenzangu sawa na kuwarekebisha pale kwenye mfumo pale kwenye mesadoni pale ndani na kuwanyamazisha kimya na utulivu. Sawa bwana, Dokta Mkuu Ongo alituchagua kwa kutana na changamoto mbalimbali zingine. Sawa bwana, kuna mwenzetu mmoja alifanya uharibifu. Sawa, kufanya uharibifu ndio tukasimamishwa mambo ya uongozi. Sasa hivi tunakunywa tu dawa kama kawaida, baadhi ya watu wengine wamehamishwa hamishwa. Basi sisi hapa tunaendelea kunywa dawa baba ya Mwananyamala, tumeonekana wastaarabu, lakini bado mpaka sasa hivi hatujarejeshwa kwenye mambo ya ule uongozi. Kidogo tuko na changamoto ya kupumzika mahospitali pale tunapotoka mchana, kidogo tunarudi majumbani, lakini sasa hivi tumerudi tena mababani kutafuta hela, tukitoka kutafuta hela tunarudi majumbani, alafu tunaenda tena mabarabarani.
Okay, hiki ulichoshika mkononi ni nini?
Ni hela ambazo unazopiga debe ndio unapata riziki, ndio unapata riziki.
Hizi. Hapo kama shilingi ngapi ipo?
Hivi ziko kama shilingi 7,000 hivi.
Hapo 7,000. Gari ngapi hapo?
Hapa ni gari kama hata 20 au 15 hivi, kwa sababu mwingine ananipa 400, mwingine ananipa 300, mwingine 200 kwa siku.
Kwa siku zinapita gari ngapi?
Hapa naweza nikapita gari hata 70, 80, gari tofauti tofauti, njia nyingi. Kuna Mabibo au sio bwana, kuna za Mwananyamala, kuna za wapi gerezani, kuna za Kawe, Mbagala, wapi, gari tofauti nyingi tu zinapita pita barabarani.
Kwa siku zinapita gari 70. Na wewe hutulii kituo kimoja.
Na mimi situlii kituo kimoja, naweza karuka kituo hiki kituo hiki, nikapata kwa kutwa nzima 20,000, 15, inanisaidia kulipa kodi ya nyumba na kuishi na
Ukipata 20,000 kwa siku, kana kwamba kwa mwezi una shilingi 600,000.
kwa mwezi nakuwa na shilingi 600,000, nalipa kodi, sikorofishani na mama mwenye nyumba yangu, naishi naye vizuri. Uongo ndani kwangu kidogo, hata ukiingia fabilai nakalia kwenye sehemu nzuri na wala sehemu nzuri. Ila changamoto yangu ndio hiyo, debe sijalipenda kwa sana, ila kwa sababu sina kazi ya kufanya. Na mimi nimesoma mwisho darasa la 7 na akili zangu tu timamu, au bibi bwana, mpaka sasa hivi unavyoniona hapa, nikipata ajira kama Mungu akibariki nitafanya kazi.
Lakini tubaki hapo hapo kwenye hiyo pesa ambayo unaipata na unalipa chumba, unaishi maisha yako vizuri, una familia, una mke na mtoto. Unalipa chumba kwa chumba unachokaa unalipia bei gani?
Chumba anachokaa nalipia kwa shilingi 40,000.
40,000.
Ah bwana.
Umeme
Umeme nalipa kwa shilingi 5,000.
5,000. Chumba cha 40,000 wapi hapo?
Hapo Kagera nimepanga Magomeni Kagera.
Magomeni Kagera. Kwa mzee nani pale?
Hapo kwa mzee baba nani huyu anamuita mzee wetu baba nani bwana hapa. Mzee nani huyu? Kidogo jina lake nimesahau kwa sababu bado ni mgeni pale, sijakuwa muda mrefu sana, nimehamia muda mfupi, sijapata kumfahamu jina vizuri, ila ninalifahamu tu jina lake na watoto zake.
Matumizi yako kwa siku kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ile hela ambayo unaipata sasa, matumizi yako yakoje kwa siku? Yani unapoamka asubuhi mpaka linapoenda kutua jua.
Nakuwa nina hela ya kula, Na matumizi ya nauli kesho kwenda kunywa dawa. Sawa bwana, na matumizi ambayo
Kama shilingi ngapi? Tuanze sasa, labda pengine nauli naweka shilingi labda 400 kwenda kurudi 800, chakula na kunywa chai na chapati au kama ni nini, kama ni supu, kama ni uji.
shemeji yako nampa 5,000 nauli pamoja na mambo mengine umo umo.
Hiyo ni shilingi 5,000 hapo.
Na mambo ya chai labda aiza 5,000 na mimi mwenyewe 5,000 na kuwabaki nayo kunywa na chai na nini.
15.
Basi na hela nyingine kidogo nacheza michezo, maisha yanaenda.
Mtazamaji wa STV Plus, huenda huyu ndio mteja ambaye anaishi maisha mazuri kuliko hata mtu mwingine ambaye si katika kundi hili ama hayupo katika kundi la watu wa namna hii hapa. Lakini hii ni namna tu ambayo wenzetu wanaishi. Huu ni ukurasa mwingine kabisa ambao ulikuwa ufahamu. Mimi nakufunulia ama STV Plus sisi tunakufunulia uweze kufahamu maisha ya hawa watu ambao tunaishi nao katika jamii zetu huku huku kwetu. Labda pengine ni nini ambacho kisha kutokea kama changamoto? Maana yake tunaona biashara zenu hizi wakati mwingine watu wanaogopa na nini. Kwako ambacho unakumbuka ilikuwa changamoto sana kupitia kazi ni nini?
Changamoto za kuhusu hizi kazi, kuna wenzetu wengine mikono yao mirefu, kwa hiyo wanatusababishia hata sisi wengine ambao ni wastaarabu tunaonekana sio watu wazuri. Ndio maana changamoto za hizi barabara na kupiga debe wengi wanatuchukia kwa hilo, lakini kuna wengine ni watu wazuri tu.
Wanapiga ndole.
Yeah. Kwa hiyo hakuna jinsi, inabidi wao wanaotuharibia sio wakazi wapo hapo, ni wanapita njia. Sisi wengopo wakazi wapo hapo tusingekubali vituo tunavyokaribu, tungekuwa tunawaripotia, tungeomba hata RB, tungekuwa tunawakamata wenyewe tunawafikisha vituoni, lakini kutokana wanatoka mbali na wakipanda magari wanaenda kuwaibia watu huko, yule mtu anaonekana kama alipopandia pale kama katokea pale. Kwa hiyo changamoto hizi ndio zinatusababishia sisi wapiga debe tunachukiwa sana na binadamu wengine.
Unakumbuka tukio gani ambalo leo kulifanya katika jamii alafu watu wakakuona huyu mtu ni hatari, yani huyu jamaa huyu itabidi tumtafute tummalize?
Na kwa tabia kama hiyo nikopo nayo kipindi nipo sio mtu mzuri, ni kipindi ambapo natumia vile vitu.
Ulikuwa unaiba usiku.
Vile vitu ambavyo ukitumia hata kama unakuwa changamoto yake, kama unakuwa una arosto inakuwa ngumu sana kustamili na ambacho kitu umekiona cha kuchukua, hata kama mwenyewe anaona, wote wana kama hakuoni, unaweza ukaiba na ukakimbizwa mwizi.
Unakumbuka uliwahi kuiba nini yani na mazingira yalikuwaje?
Mara mwisho mimi mpaka naacha madawa niliwahi kuiba tu kwenye gari ambapo vitu ambapo hata dereva mwenyewe hajui naiba kizungu tufanye. Naweza nikaenda na tilipu ya kumpa dereva 20,000 au 30,000, mimi nikachukua 2,000 3,000, buku 500 nikaficha. Ni wizi huo ndio mara nyingi ndio nilotumia, lakini hakuna tukio lingine nilolifanya.
Ule wizi wa kukata madirisha na nini huku, manake kuna wakati mnapotea kabisa mabarabarani afu mnakuwepo katika majumba ya watu huku mnakatakata madirisha, ukifika dirisha unakuta limetobolewa hivi vitu kama.
Vitu kama hivyo mimi changamoto yake sijawahi kupitia kwa kweli, kwa sababu najiamudu kwa debe, nikipiga debe napata hela kuvuta. Kwa nini niende kwa changamoto kama hizo? Mimi changamoto nilizokuwa nazipata mimi za kulala lala manje kwetu nako, lakini naona kama nachelewa kwenda kulala nyumbani. Nakuwa nalala hapa hapa mabarabarani ili nikikurupuka napiga zangu debe tena. Lakini kutoka nikaja kukaa nikafikiria mimi na mtoto na anasoma yuko form 4, itanikosti sana baadaye mtoto nitamuelezea nini kwa maisha yangu. Ikabidi changamoto yangu kama nilivyokuelezea, na mshikaji wangu anaitwa Sande, ni rafiki yangu mkubwa sana. Ikabidi nikajitoa Mwanga, tukaenda zetu kama nilivyokuelezea Kinondoni, tukaenda Mwananyamala, Dr. Ongo akatupokea, tukawa nywa dawa wazuri, na mpaka hivi sasa tunakunywa dawa Mesadoni Mwananyamala, na famasia yetu ni mama mmoja anaitwa Mamtuli. Tunashukuru anatupeleka vizuri tu, hamna tatizo lolote lingine.
Mtoto yuko form 4. Shule gani?
Mbezi yuko Mamba Mawili.
Malamba Mawili Mbezi hiyo. Na unamsomesha mwenyewe nini kila kitu una afford mwenyewe?
Siwezi kuongea uongo. Mtoto wangu ananisomeshea mama yangu, kwa sababu mwenyewe nilikuwa mraibu, nilishindwa kumsomesha kwa sababu hela nikipata mimi naenda kuvuta madawa.
Aha. Ukiwa barabara
Sasa hivi toka nimemaliza niachana na mambo ya kuvuta madawa, sasa hivi ninao uwezo wa kusema nimsaidie vipi mwanangu kwa hela hii ndogo nayoipata.
mkikutana mwanao mnapiga story gani?
Nikikutana na mwanangu na pia sori, mwanangu soma, naona babako sijasoma. Kutoka mimi sijasoma, maisha niloingia na unayaona kama hivi, lakini wewe jitahidi kusoma uje baadaye umuokoe mama yako na bibi yako na wengine pia, kwa sababu elimu ndo kila kitu. Naona bwana, namuhimiza vitu kama hivyo tu, nikikaa naye pamoja anaona baba bange na nini, lakini namuhimiza vitu vya kusoma mtoto wangu ili apate naye kupata faida ya usomi.
Ni sawa sawa.
Ukiwa barabarani, tunarudi tena barabarani. Maanake mimi napenda sana kuwaona mkiwa barabarani kuliko tofauti, yani tofauti na vile ambavyo mnaweza mkawepo katika majumba ya watu afu mnafanya usumbufu usumbufu, au sio?
Yeah.
Huwa hampatani kabisa na makondakta. Yaani unaweza kukuta wakati mwingine mnadhulumiwa mpaka ukimbilie hela yako. Hivi wewe inakuwaje?
Ile inakuwa changamoto ya kondakta tu, anakuja kuwa kama ni mgeni au tuseme kama shemeji yake dereva. Kwa hiyo anachukulia yeye kama lile gari la baba yake. Kwa anza kunyima hela kwa kutegemea dereva shemeji yake. Au sio bwana, hawezi kumwambia kitu. Yeye anaishi na dada yake. Au sio bwana? Ndio maana changamoto unaweza hata mkapigana kwa 200 tu au 300. Yakatu.
Ushaupigana dereva na konda?
Yani ndio ugomvi wetu mkubwa sana na makonda huo. Kwa sababu sometimes anaweza kumwambia bwana ngoja nende nirudi. Kwa hiyo anapokwenda na kurudi akaja tena akakuunganisha tena ngoja nende nirudi. Hivi mara mbili mara tatu, kama yeye utajisikiaje ukiwa kama yeye ndio uko barabarani ndugu yangu?
Na kwanza
Najua linawaka, najua kali, mtu anakuambia habari kama hizo.
hivi konda akipita na gari lake, akipita na gari lake hakupi hela.
Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Akarudi tena hakupi, yani akawa hana utaratibu huo. Nyiwe mnamfanyaje?
Huwa sometimes tunamwekea paratuni moja, akirudi yule tunamtiming mida baadaye, akirudi tunamdondokea tu.
Mnamdondokeaje yani?
Tunamgonga, tunampiga, sometimes tunamburuta, tunaambia nenda unakotaka kwenda.
Polisi au of course kuna sheria pia. Mkilifanya hili ambalo nalisema hili sheria mzifahamu, maanake hili linaweza ikawasababishia nyewe mkawekwa nguvuni.
Tunawekwa nguvuni, unaweza ukaenda Segerea ukakaa miezi 6 3, ukaja ukarudi.
Mambo yanaendelea.
Mambo yanaendelea. Hivi ndio wanavyotaka tuishi barabarani, lakini hawajui kama sisi tunataka kukaa kama yuko ndani ya ugali kama yeye. Na yeye akiwa na kazi anakuja hapa hapa barabarani kupiga debe, ambapo kazi akiwa hana. Ndio hilo changamoto tunakopo, yani wapiga debe ndio wale wale makonda.
Hebu piga debe kwanza. Piga debe.
Au vipi bwana? Mwanyamala hiyo. Sawa bwana, Mwanyamala hiyo kwa Mazakaria.
Ile kuna wakati huo mnaweka kabisa mkono hivi, ile ni steam au inakuwaje?
Ile inakuwa pendo la mtu tu, na mwingine kwa sauti imemkauka, ndio ile inakuwa kama kampani yake fulani ya sauti kutoka.
Hii hapa mic na mimi nataka upige mwenyewe. Nataka upige ni huko kama kwenye daladala, piga kabisa mwenyewe.
Serious.
Serious yenyewe. Piga nakaa pembeni.
Kawe gari kawe hiyo.
Angalia huko.
Kawe hiyo. We kawe gari kawe. Unapiga debe kama hivyo tu. Kawe gari kawe. Gari inajaa, unapewa hela yako, unatembea.